Hii ni habari ya kushtua kidogo kutokea kule Venezuela na dunia ya mitandao ya kijamii. Sasa siku ya juzi kuamkia jana tarehe 19 Septemba, YouTube imefuta kabisa chaneli rasmi ya rais wa Venezuela ndugu Nicolas Maduro ambaye ilikuwa na zaidi ya subscribers 230,000, yaani 233,000 subscribers. Chaneli hii ilikuwa ikitumiwa kwa ajili ya matangazo ya moja kwa moja, mikutano ya vyombo vya habari, hotuba mbalimbali na matukio rasmi ya kiserikali. Lakini sasa ghafla imeondolewa kabisa kutoka kwenye mtandao. Kwa muda mrefu YouTube imekuwa ikifuatilia maudhui yanayopakiwa kwenye chaneli hiyo, na kulingana na taarifa zilizopo, hatua hii inahusishwa na ukiukwaji wa sera na masharti ya mtandao wa YouTube. Ingawa kampuni yenyewe haijatoa taarifa ya kina juu ya sababu mahususi ya kuifuta, lakini tayari imechukua hatua hiyo. Hatua hii ambayo imeibua mjadala mkubwa sana. Kwa upande mmoja, kuna wale wanaona kuwa hii ni sehemu ya kampeni kubwa ya kuzuia sauti ya serikali ya Maduro, serikali ambayo tayari inakosolewa vikali na mataifa ya Magharibi, hasa Marekani na Umoja wa Ulaya. Kwa upande mwingine, wapo wanaoamini kuwa YouTube ilikuwa na sababu zake halali za kuchukua hatua, hususan kama maudhui fulani yalikuwa yakivunja sera za jukwaa hilo. Kumbuka jambo moja, hii si mara ya kwanza YouTube kuchukua hatua kali dhidi ya maudhui ya Rais Maduro. Miaka michache iliyopita, baadhi ya video zake ziliwahi kuondolewa, ikiwemo zile zinazohusiana na matibabu mbadala ya Uviko 19, yaani COVID-19. Wakati huo YouTube ilieleza kwamba maudhui hayo yalikuwa yanapingana na sera za kampuni juu ya upotoshaji wa taarifa za kiafya. Lakini sasa safari hii ni tofauti kidogo, kwa sababu sio video tu, bali chaneli nzima imefutwa. Hii inamaanisha kuwa maelfu ya video za kumbukumbu za matukio rasmi ya serikali ya Venezuela sasa hayapatikani tena katika mtandao wa YouTube. Hatua hii pia inazua maswali mapya kuhusu ushawishi wa makampuni ya teknolojia magharibi katika siasa za kimataifa. Je, ni sahihi kwa kampuni binafsi kama YouTube kuamua sauti za viongozi wa serikali fulani zisipatikane hadharani, au ni wajibu wao kulinda sera na masharti yao bila kujali mtu au cheo chake? Kwa upande wa serikali ya Venezuela bado haijatoa tamko rasmi la kina juu ya kufutwa kwa chaneli hiyo, lakini wadadisi wa siasa wanasema hii inaweza kuchochea zaidi uhasama kati ya Caracas na Washington, kwani kwa muda mrefu Maduro amekuwa akishtumu majukwaa ya magharibi kwa upendeleo na unyanyasaji wa kidigitali dhidi ya serikali yake.